Feitoto anabaki Azam. Yanga tulikuwa tumeweka nia ya kumtaka.
Ilikuwaje?
Nataka nikwambie sasa, nakupa za ndani.
Ni rais wa vilabu barani Afrika, lakini rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, jina lake halijarudi. Nikasema nisisahau kwa sababu na watu pia watapenda kukusikia kama mwanachama wa Yanga, na hili umeliona, unajisikiaje? Lakini mwenyekiti wa klabu ya Simba, mzee wangu mimi Murtaza Ali Mangungu, na yeye jina halijarudi.
Nashindwaje kusema kwamba huyu ni moja ya viongozi ambao wameonyesha mwanga wa mafanikio katika vilabu?
Murtaza Mangungu.
Yes. Kwa nini?
Mwenyekiti.
Yes, kwa nini nishindwe kusema?
Mambo yanaweza kuwa tofauti bwana. Tunaambiwa kwamba Jayrutty na mabosi wengine wa mnyama wanataka kuikamilisha hii dili kabla ya mashindano ya CHAN yakiisha, kwamba mashindano ya CHAN yakiisha kijana ajiunge na timu moja kwa moja, na tunaambiwa Fei anapewa pesa mkononi kwenda kuvunja mkataba. Unazo kwanza hizi? Au ndio unataka kuniambia Uchebe kama Simba, kama Fei akicheza Simba na wewe tukufanye nini? Au ndio unataka kusema hivi?
Ngoja nataka nikwambie kwanza, nianze kwa hivi. Marehemu au hayati Dr. Mwinyi, rais wa kwanza wa Zanzibar. Sawa? Rais wa kwanza wapi? Zanzibar. Aliwaita Simba ni vichwa vya wenda wazimu. Bado Aden Rage alisema Simba ni mambumbumbu, na hajaacha kufuta hiyo kauli, na hajaifuta kwamba Simba mambumbumbu.
Sasa umbumbumbu wako kumsajili Fei au umbumbumbu wao upi?
Hivi leo hii naomba nikuulize mwandishi. Sio kila siku mmezoea kuniuliza Uchebe Yanga. Leo mtu amekuja hajui faida wala hasara. Hata kusema kwenye rekodi ya kibiashara, mimi ndo nilimsikia anasema yeye ni mfanyabiashara akijinadi Simba. Anasema kwanza ameweka ndani ya miaka mitano bilioni 38. Ataleta Iliza. Iliza ile basi imeshuka sana bilioni 1. Bilioni?
Si ndio inaletwa na Jayrutty?
Sulia, nataka nikwambie. So umeniuliza? Na mimi nitakuuliza swali. Bilioni 1 tunakuja, akasema atatoa milioni 100 Soka Youth, timu ya vijana milioni 100 timu ya wanawake, ila kwa vijana kila mwaka atatoa milioni 100 maandalizi ya msimu. Umenielewa? Lakini atasajili mchezaji yoyote pendwa kwa wanachama.
Si ndio huyu Faisal Salum?
Sasa nataka nikwambie, unajua ukiwa mbumbumbu ni mbumbumbu, mwenda wazimu mwenda wazimu tu. Simba ni kipofu.
Feitoto tumsimbaze ni swala la muda.
Ndio maana nasema Simba ni kipofu. Simba ni kipofu, sio kipofu wa kuona kwa hivi. Simba ni kipofu wa kufikiri mambo. Simba ni kipofu wa ubongo. Naomba nieleweke hivyo. Kwa nini nazungumza hivyo? Mimi leo nataka nikwambie Bwana Rashid kutoka Kajenjere, niko tayari. Niko tayari. Utakuja dukani kwangu, nitakupa simu.
Maeneo ya wapi? Kwanza utaje na location na duka lilipo. Maeneo ya wapi?
Utakuja Uhuru Plaza pale Agrey.
Duka la Uchebe lilipo.
Uhuru Plaza, jengo la Uhuru Plaza pale Agrey. Nitakupa simu yenye thamani ya milioni 2 Feitoto akicheza Simba.
Uchebe, Uchebe, Uchebe.
Feitoto akicheza Simba.
Mimi nahifadhi hii ndugu yangu.
Nimekwambia hivi, utakuja dukani kwangu nikupe simu yenye thamani ya milioni 2 Bwana Rashid, mwandishi kutoka Kajenjere TV. Utakuja dukani kwangu Feitoto akicheza Simba msimu.
Uchebe, naomba tuzungumze kwa userious kabisa. Mimi taarifa nilizonazo ni kwamba Simba wanataka kukamilisha hii deal kabla michuano ya CHAN haijakwisha, ili michuano itakapokwisha kijana ajiunge moja kwa moja na timu. Hizi ndio taarifa mimi nilizonazo Uchebe.
Ndio maana wale ni mambumbumbu bendera.
Fei to Simba ni swala la muda.
Narudia tena, haipo na nakanusha, haipo. Labda awe Fei mwandishi.
Sio Fei mwandishi, Faisal Salum Feitoto.
Marashi ya Pemba haiwezi kwenda Simba.
Umenielewa? Marashi ya Pemba haiwezi kwenda Simba.
Hivi una taarifa kama unaambiwa mabosi wa Msimbazi sasa hivi ni kama bosi Kalewa, wanamwaga hela?
Ni yupi huyo? Niambie. Wote waganga njaa pale.
Kwani wewe tajiri wa Simba humjui?
Nani? Wewe sikiliza, Bongo ndo tunajua Muhindi anajihusisha na uwekezaji kwenye mpira kupitia hawa wenzetu. Ndio tunajua Mbongo kuna Muhindi anamiliki timu. Ila Muhindi kwa Waarabu ni mfanyakazi wa ndani. Ukienda Waarabuni Muhindi ni mfanyakazi wa ndani. Nenda kafanya research. Ila Bongo amekuja mara anauza vyombo, mara ameanzisha betting.
Twende Uchebe.
Ngoja nimalize. Umenielewa? Muhindi Bongo amekuja anauza vyombo. Muhindi Bongo amekuja ameleta masuala ya betting. Muhindi Bongo amekuja anasema anaiendesha timu. Muhindi Warabuni ni mfanyakazi wa ndani. Ndio maana nakwambia hawa jamaa ni wende wazimu.
Sasa mimi ngoja nikupe taarifa. Taarifa ipo hivi. Simba wana push kwa kadri wanavyoweza. Michuano ya CHAN itakapomalizika, Faisal ajiunge na timu ya Msimbazi. Wewe Uchebe unaniambia sasa, mimi nataka, mimi ndio taarifa yangu kwamba mashindano ya CHAN yatakapomalizika Fei anajiunga na Simba. Nipe taarifa yako unaifahamu wewe ili watazamaji sasa wapate kuchambua kati ya kwangu na yako ipi ni sahihi.
Mimi nataka nikwambie hapo hivi. Simba wakitaka kumchukua Feitoto, Simba wakitaka kumchukua Feitoto, nataka nikufahamishe kitu kimoja. Feitoto ana mikataba miwili. Ana mkataba na Azam. Azam ana mkataba na Yanga. Umenielewa? Ndani ya mkataba wa Azam na Yanga kuhusiana na Feitoto unadai endapo Azam akimuuzia mchezaji akimuuzia Feitoto Simba au Toto African iliyoshuka daraja kule Mwanza, Yanga inufaike na bilioni 1 kutoka Azam. Leo hii kama Feitoto ataenda Simba, make yule mchezaji auzwe kwa bilioni 1, auzwe zaidi ya bilioni 1, Azam apate faida na Yanga achukue bilioni 1 yake. Tunakuja hao za vya bure wataitoa hiyo zaidi ya bilioni 1 kwa Feitoto. Nakuuliza,
Kwamba Simba ndo wapenda vya bure.
mfanyakazi wa ndani kwa Warabuni atatoa bilioni 1 kumchukua Feitoto zaidi ya bilioni 1?
Kwani wanavyopushi kumchukua wanataka wamchukuaje?
Wananogesha story ya usajili.
Taarifa ulizonazo wewe za Fei kutoka Azam kujiunga na timu yoyote kwa msimu huu zikoje?
Feitoto anabaki Azam. Yanga tulikuwa tumeweka nia ya kumtaka Feitoto.
Ilikuwaje?
Nataka nikwambie sasa, nakupa za ndani. Yanga tulikuwa tunamhitaji Feitoto kwa udi na uvumba.
Nakumbuka
Ibenge amekuja anakuta dili liko 80% kukamilika kwa sisi Yanga na Feitoto.
kukamilika.
Ibenge amesema mimi mahitaji yangu namba 1 ni Feitoto. Mkiniondolea Feitoto Azam, mmenivurugia mpango mzima wa hii timu. Kwa hiyo mtachagua moja, mtoe Feitoto na mimi nitoke, au Feitoto abaki na mimi nibaki, niunde Azam mpya. Mabosi wa Azam ndo wakarudi chini na kusema Yanga, kama mnahitaji Feitoto weka mzigo bilioni 1.3. Mimi mtu wa kwanza bilioni 1.3. Yanga ikaona isiwe shida, amebakiwa na msimu mmoja huyo mkataba wake, wacha baki Azam, wacha tumchukue Lassine Kouma kama mbadala wa nani? Wa Feitoto, baada ya kumuondosha Chama na Stefan Aziki. Leo tunavyozungumza kusema Azam wanamwachia Feitoto ni uongo mtupu. Anakuwa mwenda azimu aliyeishi na kukulia kwenye mazingira mabovu kama Simba kusema Feitoto anamchukua. Mimi leo Uchebe Yanga anasema kupitia Kajenjere TV, Azam hawamwachii Feitoto.
Basi mwakani mkataba wake utakapoisha ataenda Simba bure.
Na sasa nakupa za ndani. Mpaka sasa hivi Azam wamekaa chini na Feitoto kumuongezea mshahara wake alipwe milioni 68 na kumshawishi aongeze mkataba mwingine.
Swali langu, kwa hiyo wanayanga wafute matumaini ya kumuona Feitoto akicheza ndani ya Young Africans kwa miaka ya karibuni.
Yes. Huo ndio ukweli na uwazi. Kama Uchebe Yanga anathibitisha hilo. Feitoto msimu huu haji kuchitumikia Yanga. 2025-26 Feitoto habari na Yanga zimeisha. Feitoto na Simba habari imeisha.
Akitoka Azam,
Akitoka Azam akienda Simba, nimekuruhusu njoo dukani kwangu pale Uhuru Plaza nikupe simu yenye thamani ya milioni 2. Akienda Feitoto Simba,
twende sasa kwenye akimaliza mkataba wake na Azam, unakoona anaweza kaelekea wapi?
hapo ndo tutaanza upya. Timu gani inamhitaji kulingana na performance yake. Kwa sababu mimi nizungumze kiustandard ya mchezo. Azam Feitoto toka ameenda Azam ameseti standard yake ya kiwango cha uchezaji. Wakati anatoka Yanga alikuwa ni mtu ambaye anakuwa kwa kiwango. Ameenda Azam ameseti standard. Inawezekana ka drop au ka set standard yake vile vile. Inategemeana timu inayomhitaji inamhitaji kwa matumizi yapi.
Uchebe, asante, ngoja tumalize. Asante kwa muda wako Uchebe, lakini tumalize bwana. Wakati tulikuwa macho na masikio ya Watanzania wengi yakiwa yako mtandaoni, lakini hasa kutoka Dodoma kule ambako huko bwana kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM NEC chini ya mwenyekiti Daktari Samia Suluhu Hassan na watendaji wengine ilikuwa imeketi pale kuona namna gani majina yanatoka. Mwanzo ilikuwa ni majina matatu ndio yatakayotoka yaje yachujwe huku, libaki moja lipeperushe bendera kwenye kila jimbo, lakini wakasema si busara, katiba ikaboreshwa na hatimaye majina yamekuwa yanatoka sita sita, matano mpaka manne. Miongoni mwa wagombea kwenye jimbo la Kigamboni ambalo nadhani ndiye mtu aliyekuwa anapewa matumaini makubwa ya kupeperusha bendera ya Kigamboni ni rais wa vilabu barani Afrika, lakini rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, jina lake halijarudi. Nikasema nisisahau kwa sababu na watu pia watapenda kukusikia kama mwanachama wa Yanga, na hili umeliona, unajisikiaje?
Of course kwamba ni maisha kama maisha mengine. Mimi binafsi japo si mwanasiasa kivile na sijui masuala ya kisiasa, nimeona ni kwamba kulikuwepo na top 4 wengi, baadhi ya majimbo kuna top 4, kuna top 5, kuna top 6, kuna mengine top 10. Yes. Kwa hiyo kulikuwa na kulingana na wao walivyoiweka kikatiba yao na vigezo gani ambavyo walikuwa wanatumia, mimi siwezi nikajua. Kila ninavyojua kwenye siasa kuna mipango yake na kila chama kina mikakati yake. Kuondolewa kwa Engineer Hersi si jambo ambalo la kushangaza, ni vitu ambavyo vipo. Inawezekana. Sisi kwa kumtazama tulikuwa tunaona ni kiongozi bora ambaye hawezi kuwa na upingamizi na akapita bila kupingwa pia, lakini kwenye sifa ya chama ameenda kuqualify au hajaqualify this final. Ndio maana tunasema leo amerudi, bado anaendelea kuwa mwanachama wa Yanga na kiongozi wa Yanga. Namuombea mimi kama Uchebe Yanga aendelee, na inawezekana kuondoka kwake kule kurudi huku kuna tupa morali zaidi ya sisi wana Yanga kuona huyu kuendelea kupigania kwa udi na uvumba. Uwezekana angeongezewa jukumu jingine kungekuwa na kustaki staki, lakini kubaki na cheo ndani ya klabu ya Yanga, matumaini ya ubingwa anaendelea kupeperuka zaidi, na atakuwa na hasira mara mbili au mara tatu ya kile alichokifanya msimu uliopita. Kwanza mimi nimpongeze kwanza kwa kuonyesha nia kwamba ni namna gani kiongozi kijana bado ana uthubutu na anahitaji maendeleo nje ya mpira, aongoze pia kwenye swala la zima la kiserikali. Umenielewa? Atumikie Watanzania kwenye swala la kiuchumi na mambo mengine. Kwa hiyo kwanza kwa kufanya uthubutu wake tumpongeze. Kukosa nafasi ni jambo jingine, kuna kupata na kukosa. Hii inaweza ikawa ni funzo kwake, sehemu gani amekosea na sehemu gani alipatia, ili akipata nafasi wakati mwingine auboreshe zaidi.
Mimi nafikiri ni yangu ni hayo.
Kwa kumalizia, lakini mwenyekiti wa klabu ya Simba, mzee wangu mimi Murtaza Ali Mangungu, na yeye jina halijarudi.
Yes, mimi nafikiri ni viongozi kwa sababu bado wapo kwenye nyadhifa za uongozi wa mpira. Umenielewa? Na tukiangalia Murtaza Mangungu,
Murtaza Mangungu
Murtaza Mangungu kwamba Yes, mimi ni mzee wangu, mimi namkubali kwanza.
rafiki yako.
Katika
Na umeonekana unamtetea sana
Yes. Kwa sababu unajua kuna kitu kingine lazima tuzungumze ukweli.
kwamba anayafanya mazuri mengi sana ndani ya klabu ya Simba.
Yes, unasikia? Ngoja kwanza tu niseme uhalisia. Kwenye black tuweke black, nyeupe nyeupe, nyeusi na njano tuweke njano, mchanganyiko tuweke mchanganyiko. Leo hii tunavyozungumza Simba ya tano kwa ubora barani Afrika ikiwa chini ya uongozi wa nani?
Wa Mangungu. Sahihi.
Umenielewa?
Murtaza Mangungu wewe.
Kuna kiongozi mwingine aliyoifikisha Simba nafasi ya tano?
Ni yeye. Ni yeye.
Aliyecheza robo finali nyingi shirikisho pamoja na kombe la klabu bingwa ni nani?
Ni yeye.
Leo hii unashindwaje kumpongeza? Nashindwaje kusema kwamba huyu ni moja ya viongozi ambao wameonyesha mwanga wa mafanikio katika vilabu?
Murtaza Mangungu
Yes. Kwa nini?
mwenyekiti.
Yes, kwa nini nishindwe kusema? Mimi nachoamini, ngoja tuseme kitu kimoja. Naamini Engineer Hersi, rais wangu wa Yanga, kuna mambo anajifunza kwa nani? Kwa Mangungu. Na naamini na yeye Mangungu kuna vitu anajifunza kwa nani? Kwa Engineer Hersi. Elimu haina mwisho. Sisi tukikaa huku ndo tuna chokochoko, lakini watu waliopo pale wenye mtazamo chanya na mpira lazima kuna wakati wapeane material. Kwa hiyo mimi naamini Mangungu ni mzee kwanza, kwanza apewe heshima ya uzee. Pili, apewe heshima ya kwamba ni kiongozi ambaye alithubutu kulazimisha timu. Hatujui alichoongea nao ni kitu gani kuhakikisha Simba inakuwa na ujasiri mkubwa kimataifa.
Bwana, mimi tumezungumza sana Uchebe, asante kwa muda wako, lakini niseme tu kwamba shukrani za dhati kwa Uchebe ambaye nilikuwa nakizungumza naye hapa kwa muda wote. Lakini bana, Oktoba tuna tiki, ndio jambo ambalo kama Mtanzania lazima tujivunie kwamba nafasi kubwa zaidi ya kwako wewe kama Mtanzania unatakiwa upige kura. Tunazungumzia kwamba yule kiongozi ambaye wewe unalalamikia barabara, daraja, aidha maji na vitu vingine, nenda kapige kura, mchague kiongozi sahihi. Na hii ni elimu ambayo sisi kama Watanzania tunapewa, na ili uondokane sasa na malalamiko hayo, unaambiwa Oktoba nenda katiki mgombea ambaye wewe unaona anakufaa. Lakini upande wa rais tunasema Dr. Mwinyi na Samia mitano tena.